Mtazamaji, mahakama ya High Court imeweza kuamuru mara moja aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Bwana Maina Njenga aweze kuachiliwa mara moja na utawala wa Bwana Rais William Samoei Ruto aka Zakayo. Umeweza kuona mtazamaji, Bwana Maina Njenga aliweza kutiwa mbaroni mnamo siku ama mwanzoni wa maandamano ya siku tatu, na hadi sasa hivi hajulikani alipo. Familia yake inazidi kupitia mateso, familia yake inazidi kupitia vilio, kwa sababu wanasema kwamba Maina Njenga kipindi ambapo aliweza kutiwa mbaroni alikuwa ni mgonjwa, hata madawa hawakuweza kubeba. Umeweza kuona? Karibu ili niweze kukuelezea jinsi ambavyo mahakama imeweza kusema pamoja na familia yake lile ombi ambalo wameweza kutoa kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto. Jina langu ni Mr. Igoit na nakukaribisha kwenye kituo chako pendwa ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Ukiwa mtazamaji umeweza kuchukua sekunde yako bora ukaweza kupiga subscription kisha ukaweza kubonyeza kengele, yani ukaweza kuturn on notification bell. Alafu hatua ya tatu mtazamaji uweze kulike video kisha uweze kuishare, ukiguzwa itakuwa ni bora kabisa na utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji, mahakama ya High Court hapa nchini ambayo inapatikana upande wa Nairobi Milimani imeweza kuamuru utawala wa Bwana Ruto kuweza kumproduce, yani kuweza kumtoa mahala ambapo wameweza kumficha aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Maina Njenga. Maina Njenga aliweza kutiwa mbaroni mwanzoni mwa maandamano ya siku tatu ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, huku serikali ikisema kwamba waliweza kufikiria kwamba huenda akaweza kuwachochea vijana wakaweza kuunda maandamano hapa nchini. Kumbuka kwamba viongozi kama vile Babu Owino pia waliweza kutiwa mbaroni, lakini Babu Owino yeye aliweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kiongozi mwingine kama vile Gaucho akaweza kutiwa mbaroni, lakini wao wameweza kujulikana mahala ambapo wapo. Mtu kama huyu Maina Njenga, yeye hata familia yake ijui penye yupo. Wanasema kwamba alikuwa ni mgonjwa na anapaswa kupewa dawa. Wanauliza, je, hali yake inaendelea vipi kipindi ambapo serikali inamficha? Umeweza kuona mtazamaji? Na kabla sijaweza kukuelezea habari zaidi hapa hivi zenye zimeweza kutolewa kuhusu Maina Njenga, kumbuka kwamba kulikuwepo na uhasama kati ya Gachagua ambaye ni naibu rais naye Maina Njenga. Bwana Gachagua hataki aweze kupata upinzani kutoka Mlima Kenya kwa sababu siku za hivi karibuni anajiita kwamba yeye ndiyo simba wa Mlima Kenya, na hivyo basi akaweza kuona Bwana Maina Njenga ataenda kukaa tisho kwake kuweza kumfanya sije akawa simba wa Mlima Kenya ifikapo mwaka 2027, kipindi ambapo Maina Njenga siku za hivi karibuni ameonekana kuegemea katika mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, High Court orders IG Japhet Koome to produce Maina Njenga, not arrest him unless he jumps bail. Justice Diana Mochache ordered the police to produce and free Maina Njenga Kamunya and not to arrest him unless he fails to show up in court as directed. This is after his son Maina Stephen Njenga filed a habeas corpus application demanding the production of his father. Maina Njenga was arrested by police using government vehicle in Kiserian when he had gone to visit his ailing father. Umeweza kuona mtazamaji, mahakama ya High Court ambayo inaongozwa naye Jaji Diana Mochache waliweza kuagiza kwamba Maina aweze kuachiliwa huru na asije akakamatwa, atiwe mbaroni iwapo atakataa kujiwasilisha mahakamani ama atakataa kulipa ile dhamana ambayo atapigwa. Umeweza kuona mtazamaji? Na mahakama hii inaamuru kwamba Maina Njenga aweze kuachiliwa baada ya mtoto wake ambaye anafahamika kama Stephen Maina Njenga kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kutaka serikali iweze kumfichua ama iweze kufichua mahala ambapo wameweza kuficha baba yao mzazi. The High Court has ordered the Inspector General of Police Japhet Koome To release former Mungiki leader Maina Njenga Kamunya and the two other people on cash bail on 100K. Unajua mtazamaji, Japhet Koome anafanya kazi kulingana na venye anaamriwa na Bwana Ruto pamoja naye bwana huyu kiongozi mwenye anajiita Simba wa Mlima Kenya anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Serikali iko hivi, huyu ni Ruto, huyu ni Gachagua, huyu ni Japhet Koome, huyu ni Kindiki na Adams Bungei. Hao watu ndio wenye wanajua mahala ambapo Maina Njenga yupo. Ukiweza kuona sasa mahakama imeweza kusema aweze kuachiliwa kwa dhamana ya 100,000 na aweze kukamatwa iwapo atakataa kuzilipa. Umeweza kuona Justice Diana Mochache issued the directive following habeas corpus application filed by the eldest son of the politician Maina Stephen Njenga. The court further indicated that the police should not arrest and detain the three unless they fail to present themselves before court on July 24, 2023. Maina Njenga, umesikia kwamba mahakama imeweza kusema kwamba waachiliwe huru, lakini waweze kufika mahakamani mnamo tarehe 24 ambayo ni Jumatatu. Hadi wa sasa hivi hajaweza kufanyiliwa nini? Hajaweza kuachiliwa. Umeweza kuona. Na unasikia alikuwa ameenda kuona baba yake mzazi ambaye alikuwa anaugua. So serikali haitaki kujali mpaka mzazi mwenye alikuwa anaugua, kwa sababu unajua, acha nikwambie, mtu mwenye anahuzunika moso kipindi ambapo mtoto wake ameweza kukamatwa ni mzazi. What about huyu mzazi hali yake ikiendelea kudhoofika kipindi ambapo ameweza kupata taarifa kwamba mtoto wake alikuwa ni mgonjwa na ameweza kutiwa mbaroni. Umeweza kuona. On Thursday, July 20th, Maina Stephen Njenga filed an urgent application seeking to have the police compelled to produce his father after he was allegedly abducted by unknown people in government vehicle on Wednesday, July 19th. Umeweza kuona mtoto wake aliweza kuwasilisha kesi baada ya baba yao kuweza kukamatwa mnamo tarehe 19 ambayo ilikuwa ni Jumatano, siku ya mwanzo mwanzo wa maandamano. Umeweza kuona familia yake imekuwa ikitembea barabara, stesheni baada ya stesheni nyingine ya polisi, kituo cha polisi baada ya kituo kingine kuweza kumtafuta, na familia yake wakaweza kusikia kwamba wameweza kufungiwa pamoja na mbunge wa Embakasi Babu Owino, lakini mbunge wa Embakasi akaweza kuachiliwa, Maina Njenga ajulikani penye alipo. In fact, familia yake mtazamaji ilikuwa na maneno haya ya kusema kuelekea kwa serikali wakiwa wanalilia mtoto wao aweze kuachiliwa huru ili
Watu wanalia huko, au ni watoto wake, au ni bibi.
yani mtoto wao, yani mtu wao wa familia aweze kuachiliwa huru angalau waweze kupata amani. Umeweza kuona mtazamaji, wacha tusikie kenye ambacho familia, ujumbe ambao waliweza kutoa kuelekea kwa utawala wa Bwana Rais William Samoei Ruto.
Na mimi siogopi nikisema hivyo, mtatuambia kwenye yako, pia kwenye yako.
Kidogo kidogo.
Na mimi siogopi nikisema hivyo, mtatuambia kwenye yako. Na si haki ya Mungu. Watu wanalia huko, au ni watoto wake, au ni bibi yake. Watu hao hawajui, walishikwa yeye na brother yake na kijana mwingine anaitwa Rekishi. Maina Njenga ni mgonjwa au jana tulikuwa tunatafuta tupeleke dawa, amekuwa mgonjwa, hata dawa zenyewe hana, hakunywi dawa, hatujui kama anakula, hakuna mtu anajua ni nini anafanya. Kwani hii serikali imekuwa gani? Kwani ni nini hii yenye amefanya? Kwani ni bigu gani iko ndio Maina Njenga adhulumiwe? Tunataka kujua na tunataka haki ya Maina Njenga.
My appeal, and I know him, so I'm appealing to a person I know. Can he follow the constitution? That is it. Because this harassing people is too much.
Umeweza kusikia mtazamaji, au ni mawakili wake pamoja na familia yake ilikuwa inazungumza wakitaka mmoja wa familia yao aweze kuachiliwa huru kwa sababu yale mateso ambayo wanapitia kipindi ambapo mwenzao ameweza kutiwa mbaroni. Ukiweza kuona wameweza kusema kwamba baba yao ni mgonjwa. Aya, Maina Njenga yeye mwenyewe alikuwa ni mgonjwa, hawajui mahala ambapo yupo, wanataka familia iweze kukaaje. Anyway, mtazamaji, maoni yako ni yepi? Maoni yako ni yepi? Umesikia huyu mwanadada akisema kwamba hawajui kwamba kama serikali imeweza kufungua Shakahola nyingine.
Wameweza kusikia sijui kama kuna ndege ingine sijui imeanguka wapi. So ndio maana unasikia kwamba wameweza kuingiwa na uoga. Wameweza kuingiwa na uoga. Je, ungekuwa na ujumbe gani wa kuweza kuambia serikali kipindi hichi ambacho wameweza kuzuilia aliyekuwa mwenyekiti ama msimamizi wa muungano wa Mungiki hapa nchini? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Usikose kupiga subscription. Jina langu jinsi ambavyo niliweza kukuarifu hapo awali ni Mr. Goit.